Ni katika karakana ya ujenzi wa vivuko Sogoro Marine jijini Mwanza. Ujenzi na ukarabati wa vivuko unafanyika hapa.
Kama tulivyotembea sehemu mbalimbali, tumeona kwamba miradi yote inaenda vizuri na kazi inaendelea vizuri kwa kasi kubwa. Ukiangalia kwa mfano mradi wa MV Misungwi, MV Misungwi iko kwenye hatua za mwisho na tunatarajia ndani ya wiki 2 kutoka sasa tutaanza majaribio ya awali ili kuweza kukikamilisha. Kwa kweli vivuko kama MV Misungwi imefanyiwa kazi kubwa, maana kimekuwa kama kipya. Kimefungiwa vifaa vipya kama mlivyoona, mashine mpya, system za wiring mpya, vifaa vya kuendeshea milango hydraulic vipya, vifaa vya uokoaji vipya, yani kila kitu kipya.
Ujenzi huo umelenga kuimarisha uchukuzi majini kwenye ziwa Victoria na katika wilaya ya Ukerewe, Sengerema na Magu mkoani Mwanza.
Vivuko hivi ni madaraja yanayotembea, kwa hiyo tunazungumzia kuwezesha movement ya watu kutoka upande mmoja wa ziwa kwenda upande mwingine, kutoka kisiwani kuja kwenye mainland, ili watu waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi, waendelee kupata huduma zao mbalimbali za kijamii.
Mwenyekiti wa bodi ya ushauri TEMESA Mhandisi Deogratius Nyanda amesema ameridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa vivuko hivyo katika kituo hicho.
Mikakati tuliyojipangia ya kuliboresha TEMESA yetu inafanikiwa vizuri. Sasa tumekuja kujihakikishia wenyewe na tumeona kwa uhakika kabisa kwamba mkandarasi anafanya kazi kama tulivyotegemea. Tunahakikishieni kwamba kwa kuwa pesa nyingi zimeshatolewa, serikali imejikita kwenye kutoa pesa na kuhakikisha vivuko vinafanya kazi, basi nahakikishieni kwamba baada ya muda sio mrefu hali ya vivuko itarudi kuwa vizuri na huduma za TEMESA zitaendelea kuboreka kwa sababu sasa hivi tumeshajipanga.